Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kama kaa. Gigi kama kaa.
Lakini usinisumbue ni ya muda.
Bana Gigi na.
Really? I'll try.
Bana Gigi na kwaje?
Poa.
Kama kaa.
Yeah.
You look so beautiful.
Poa.
Umependeza pia. Bana mama kuja umechelewa kidogo.
Uh-huh.
Ha?
Ndio nishachelewa sasa.
Kwa nini sasa Gigi?
Nachelewaga tu.
Bana hebu tupe view yako kidogo bana kuhusu show ya tarehe 5. Nilikuwa naongea na Angela nikamwambia Angela umepangwa na list ya watu ambao ni hatari. Female artist ambao asipoacha legacy kwenye show kila ambao anafanya lazima aache kitu fulani. Gigi, tumejipangaje kwa burudani wakazi wa Tabata shule?
Vizuri. Kila siku najipangaga vizuri. I'm a killer.
Kitu tofauti ambacho unahisi Gigi tukifanya pale.
Sina chochote. Nishafanya kila kitu. Ujuaji mwingi nitadondokea BASATA. I'll be normal, I'll perform good and I'll make sure everybody enjoy the show. Sababu nimelipwa.
Watu hawakutegemea kumuona Gigi Konde Gang.
Kwa nini kutegemea? Nishawahi kukwambia nimejisajili sehemu.
No, sasa hapa tuongee nao sasa.
Niongee na wewe ulioniuliza. I don't talk to anyone. There's camera in you. Kwa nini unahisi mimi usingeniona Konde Gang nikuulize?
Sasa mimi Gigi sinazungumza kulingana na comment za watu.
Comment ipi? Sijui. Ndio sijui tuwaulize na sisi kwa nini watu walisi wasitoniona Konde Gang.
Eti jamani, kwa nini hamkutegemea kumuona Gigi Konde Gang? Mimi nadhani watujibu pale kwenye comment. Sasa Gigi tuwajibu.
Hauna swali? Hauna swali?
Hapana.
Unaongea pumba like sijawahi kusajiliwa, niko kwenye management yangu. Kokote nalipwa anybody. Hata Michael Jackson kwa haya angenilipa ningeperform yoyote.
Sure.
Hata kama wewe bro una show yako nilipe na perform. Sio Konde, sio nani, sio Diamond, sio Ali, hata shafanya nao show wote stage moja. So why? Why you say that?
Sawa, bana leo nimeongea na Angela. Angela, moja kati ya kitu ambacho amesema anajivunia ni kufanya show na baadhi ya wasanii kama wewe ambao umemtangulia kwenye game. Ni watu ambao walikuwa wanaangalia back in the days na nini na nini. Wewe unajisikiaje kwanza?
Ni vizuri.
Kitu gani labda ambacho tunaweza tukifanya ku inspire wasanii wengine ambao wana ndoto ya kuwa kama Gigi, wanataka kuwa kama Gigi kwa namna yote?
Nitaambia wasiwe Gigi, wawe wao kwa mfano wao. That is what I can say to the young lady au mtoto anayetamani kwa mimi. Kwa sababu hata mimi kuna muda sijitamani tena Gigi unayemjua.
Kwa nini?
Bro, every question, yani kikujibu na create question. This is not a trending. I'm serious this life.
I don't know. Atatua Gigi.
Habari za jioni ndugu zangu, tunawashukuru sana kwa kujitokeza tena kwa mara nyingine, nyinyi mkiwa kama wadau wetu wa burudani na kupeleka ujumbe wetu kwa jamii na kuhabarisha wapenzi wetu, marafiki, ndugu na jamaa kwenye kuhusiana na shughuli zetu mbalimbali. Tunashukuru sana kwa upendo ambao mnatuonyesha siku zote. Kwa niaba ya Konde Gang, Konde Music Worldwide, nawakaribisha sana kwenye hii press ambayo haitakuwa ndefu sana, lakini ni kuwahabarisha, na tulichowaitia hapa ni kimoja tu, ni kuhusiana na event yetu kubwa ambayo ni ya kihistoria, haijawahi kutokea katika historia ya Tanzania. Na hii hapa event inakwenda kwa jina la Afro East Carnival. Event hii ina utofauti mwingi sana na ina surprises nyingi sana ambazo Harmonize pamoja na marafiki zake wamewaandalia, na zaidi ya hapo family pia ya Konde Gang imeandaa vitu vingi sana kwenye event hii, ambapo wengi mmekuwa mkitufuatilia kwa kupitia wadau wetu kwa kupitia social media na wadau wetu wa media mbalimbali kama Clouds, Ziki, Siki na wengine ambao wanawahabarisha masuala mbalimbali yanayohusisha event hii, including pia nadhani mnafuatilia wasanii, list ya wasanii wote ambao tuliwatangaza mwanzo wakati tunafungua, na wao kwenye peji zao wamekuwa wakipost na kuwaletea taarifa mbalimbali. Lakini leo tuna mambo maalum ambayo tutakwenda kuyazungumza sio muda mrefu, na kubwa hasa tunataka tuwaambie kuanzia kesho tutakuwa tuna shughuli gani, Na Jumapili kutakuwa sorry, Jumamosi kutakuwa na shughuli gani pale uwanjani Tabata shule, na tunawataarifu tu kwamba sisi tuko tayari kuleta burudani na Konde Gang imeshajiandaa vizuri sana kwenda kutoa burudani kubwa na kuweza kuwawezesha wapenzi wetu au wale wanaonunua tiketi mpaka hivi sasa kuweza kupata burudani nzuri. Stage ile pale inatengenezwa na stage ile pale itakuwa ni stage ya miujiza. Nadhani ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Tunawaahidi kwamba mje tu wote muone kwamba kutakuwa kuna vitu vizuri sana. Security iko tayari na tayari tunashirikiana na vyombo mbalimbali vya dola vya serikali kuweza kuhakikisha kwamba kutakuwa na security ya kutosha, na vile vile kutakuwa na utaratibu mzuri wa kuingia, utaratibu mzuri wa kuweza kupata burudani. Kila mtu atapata burudani kwa kila nafasi anayokuwa nayo. Lakini zaidi ya hapo tutakuwa pia tutawaelekeza jinsi gani ambavyo tutaweza kuingia kwenye mageti mbalimbali, watu ambao wananunua tiketi ambazo ni za kawaida na watu ambao wananunua tiketi ambazo ni za VIP. Na kama tulivyokuwa tumetangaza hapo mwanzo, tiketi za kawaida zinauzwa shilingi 10,000 na tiketi za VIP zinauzwa shilingi 20,000. Ziko katika maeneo mbalimbali ambapo zinaendelea kuuzika, na katika masaa machache niliambiwa kwamba zinaendelea kukaribia kuisha. Kwa hiyo tunawahamasisha wale wote ambao wanataka kushiriki tamasha hili wanunue tiketi mapema sana, kwani zinakaribia kuisha, na sisi tumejiwekea idadi maalum ambayo itachukua watu katika event ile, na katika venue yetu tumeshaweka idadi maalum ambayo ikifika hiyo idadi na kwa tiketi tulizoziandaa, basi hatutaweza kuuza zaidi na utakuwa umekosa burudani kubwa sana. Sasa kwa sababu mimi sio msemaji wa muda mrefu wa shughuli hii, basi moja kwa moja nitamkaribisha Harmonize, naye atatutambulishia wageni wetu tuliokuwa nao leo, ambapo wasanii wameanza kumiminika Tanzania kutoka maeneo mbalimbali. Kama mnavyojua, Afro East Carnival itahusisha wasanii kutoka East Africa and beyond. Kwa hiyo naomba nimkaribishe Harmonize ili aweze kuwatambulisha walioko hapa na aweze kutuambia nini ambacho kimetuleta. Harmonize, please.
Bwana Wakurungwa, habari za jioni. Asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza muda, kama alivyozungumza Boss Jembe kwamba event haitokuwa press haitokuwa ni ndefu sana kutokana na muda, lakini pia tuwashukuru kwa uvumilivu wenu. Kumekuwa na uchelewaji kidogo, lakini naamini ni kutokana na maji yetu ambayo tunayatumia, mafoleni na vitu kama hivyo, na muda ambao tumeupanga kufanya press conference, kwa sababu we've been waiting for our guests, wageni wetu ambao.